Usiku wa Mo Green Vitasa Night, #PunchOfFire umetamatika hapa Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Mapambano yote yamekwisha na mabingwa wamepatikana kama jinsi tulivyokuchagizia Mpenja TV. Tangia tumeanza mpaka hivi tumefikia tamati. Sijamaliza, nazungumza na Ibrahim Class, alikuwa kwenye meza ya uchambuzi pale kwenye meza ya commentary na kupatia tathmini ya kile ambacho kilikuwa kinachezwa hapa. Nazungumza naye kwa ajili ya kupata kile ambacho yeye alikiona kwa macho ya kiufundi, kwa vyovyote, kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego na hii ni Mpenja TV. Mwenzangu ni Albert, twende. Bana kaka, vipi?
Bwana, mambo poa.
Uzima?
Nashukuru Mungu tuko poa.
Sawa. Ibra, tumeshuhudia mapambano yote matatu makubwa, tuyazungumze hayo. Tuanze na pambano la kwanza la Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa. Karim Mandonga technical knockout amechukua pambano hivyo. Alikuwa na ubora gani ulingoni leo Karim Mandonga kumzidi Saidi?
Naweza kusema bwana Karim Mandonga ni mtu hatari, afu mtu ambaye leo ndio nimemwamini kwamba Mandonga kwamba ni bondia. Kwa sababu watu wengine wako wanaongea bwana Mandonga hivi kimi kwa mimi kutoka mrefu na bwana Mandonga ni bondia, ila sema watu hawajui tu kwamba wanasema na comedy comedy, sema na vipaji viwili, na comedy comedy na ubondia. Lakini leo kaonesha kabisa Watanzania kwamba bwana mimi Mandonga mimi ni bondia, sio kwamba mtu wa comedy, mimi ni bondia. Nikiamua kwenda comedy nita comedy, nikiamua kupigana pigana. Karim Mandonga leo kacheza fresh toka raundi ya kwanza mpaka ya mwisho na mpaka kashinda knockout. Na vile vile Karim Mandonga nani Saidi Mbelwa kilichomkosti kitu kimoja kwamba yeye alikuwa kashapania kwamba Mandonga mimi nikimpigia ngumi tu labda ya kichwa analala, ndio kitu kilichomponza Mbelwa. Kwa hiyo Mbelwa angecheza mchezo wa kawaida ambao wa kurelax kwamba mimi nicheze ngumi kama ngumi, mchezo ungekuwa mzuri, lakini Mandonga naye kwa kashajua kwamba Mbelwa kwamba ana nia gani na yeye, kwa hiyo akaifanyia mazoezi kwa mambo ikawa kama vile alivyoshinda. Kwa hiyo Mandonga akashinda kiwalali, yani tena yani kiwalali haina nini haina nini, yani kashinda kiwalali na kweli ngumi yake ndio imefanya kazi.
Age imekuwa ni tatizo kwa Saidi Mbelwa.
Hapana, sio tatizo, age sio tatizo kwa sababu yeye ni bondia kitambo, mkongwe na kila kitu. Kwa hiyo tuseme kama ni mchezo, unajua kushindwa au kushinda ni mchezo ambao umeshapangwa tayari, unajua. Kwa hiyo kila kitu ambacho inabidi ukipokee kama mwana michezo, ukipokea leo nimepigwa, unapokea, nimeshinda, napokea. Kwa hiyo yote ni vyote ni sawa. Kwangu mimi siwezi kusema labda Mbelwa akapigwa, labda alikuwa hivi, hapana, ni mchezo tu. Yeah.
Pambano la pili, Abdallah Pazi raundi ya kwanza mapema amemweka mpinzani wake chali. Technique gani Abdallah Pazi alitumia kumweka mpinzani chali, na ilikuwa ni kitu ambacho yani ni halali ile kwa ile ngumi mpinzani kudondoka na kumaliza pambano moja kwa moja?
Acha kwamba Watanzania kwamba anawajulisha kwamba Dullah Mbabe sasa hivi kaingia kwenye gym yetu sisi ambaye ya Master Kinyogoli ambaye kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo ana sumu nyingi sana, lakini mimi mwenyewe nimeona sikupenda iwe vile, lakini tunatrain wote pamoja.
Mna train wote?
Na mechi kwanza tumempa company, tumetrain wote mpaka tumekuja Morogoro na mpaka amekuja kwa sababu Mbabe lazima tuende Mboro tukapande tufanye uhakika. Na vile kwamba Dullah Mbabe kwamba sio yule wa zamani ambao tunamtegemea Dullah Mbabe yule ambaye yani yupo aeleweke, anapiga ngumi ambazo hazieleweki. Lakini sasa hivi Dullah Mbabe anapiga ngumi zilizoenda shule, ana search, anapiga target, yuko vizuri. Kwa hiyo nachomba tu wa Tanzania kwamba wajipange kwamba Dullah Mbabe amerudi tayari kwenye fomu. Kwa hiyo Dullah Mbabe kaamua kuachana mambo yote ambayo ya nyuma. Kwa sasa hivi tunasonga mbele, tunaangalia mbele na tukiwepo na Master Kinyogoli, Captain Ugwa na akiwepo na Super D Mnyamwezi. Kwa hiyo kazi inakuwa nzuri, tunaendelea kusongesha Watanzania.
Sawa. Ibra, umenikumbusha kitu. Moja ya mabondia Tanzania ambao wanacheza kwenye formula za ngumi na kutumia akili kubwa kichwani. Ni dhambi sana kukutoa wewe pamoja na Hassan Mwakinyo. Mandonga alipomaliza pambano lake wakati tunazungumza naye alichageza kwamba yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Unamfahamu Hassan Mwakinyo, unamfahamu Karim Mandonga. Pambano nalo litakuwa namna gani kama likitokea?
Tunaona itakuwa nzuri kwa sababu wote ni mabondia na wapiganaji. Umeona? Kwa sababu ngumi mchezo kwanza, mchezo wa ngumi au mchezo wote hauna mwenyewe. Yaani kupigana watapigana wote ni mabondia na wote ni mabondia wazuri. Kwa hiyo kupigana watapigana, mchezo utakuwa mzuri. Na matokeo yatakayotokea ndio kila Mwenyezi Mungu aliyopanga, bwana mtu huyu kapigwa, huyu kashinda. Kwa hiyo matokeo yote yanaweza kutokea uwanjani.
Na wana mechi kucheza.
Nani?
Wana mechi kucheza, yani wanafanana nani inafaa twa na...
Wanafanana. Kitu kama promoter tu anaweka mzigo mezani wanapigana. Yaani mimi naona mpiganaji ni mpiganaji. Kwa hiyo hamna chingine ambacho kinatokea hapo ni kupigana, kwa sababu ni ngumi, ni kama mchezo wa biashara kwamba umefungua duka langu, mimi nafanya biashara, nauza hiki kiasi kiasi hiki kiasi hiki. Kwa hiyo si promoter akifika pale, akiweka mzigo mezani, mabondia watapigana.
Sawa, tuzungumze pambano la main card, Twaha Kiduku dhidi ya Victor Hugo. Raundi zote 10 zimetamatika. Twaha ameshinda kwa point. Ugumu ulikuwa wapi hasa kwa Twaha kupata ushindi wa knockout ama technical knockout?
Naweza kusema kwamba hata ukiangalia Tanzania hii mabondia ambao wanaletewa mabondia ambao hawachagui afanye nini, bondia atakuja tunapigana. Twaha Kiduku yumo katika sekta. Kwa hiyo Twaha Kiduku kwamba alijipanga vizuri kwamba atakuja kushinda. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu jamaa alikuwa na mpaka timu fulani alikuwa anapiga zamba timu kwa Mastangu Kinyogoli. Kwa hiyo yani alikuwa anapiga ngumi akajua pale alikuwa anasema kwamba Twaze dizi mpaka zinazopigwa Akishuka nitakuja kumuuliza kwa sababu najua kabisa zina maumivu. Kwa sababu anapiga body punch. Yule jamaa ni mzuri na vile vile alikuwa anacheza mchezo ambao wa kumuongopea tu kama vile yani kama anataka kulewa fulani vile, alafu kutoka hapa anapiga punch. Naweza kupiga ngumi akajifanya kama kalewa lakini hajalewa, lakini ni bondia mzuri na ambaye anakudanganya, na ukiwa kweli akili yako mbovu unaweza kwenda ukapigwa wewe.
Ugumu wa Victor Hugo ulikuwa wapi? Wakati ambapo Twaha anapiga ngumi lakini tukumuona Victor Hugo akitetereka akidondoka chini, bado alikuwa ngangari na kurudisha punch na kubounce back kila round.
Yule ni bondia mzuri, yule ni bondia mzuri kwamba Twaha Kiduku ndio maana kwa akitest kwamba anataka kupiga amalize anashindwa. Na ogopa sana bondia anacheza na relax. Bondia anacheza na relax kwa sababu anakuwa achoki, anakuwa anapiga pale anapopiga ndo anatumia nguvu. Kwa hiyo alikuwa ni bondia mzuri, sio kama bondia ba ni kwa mchovu, lakini toka juzi alipofika watu wakajua huyu bondia gani, lakini mimi nikajua kwa sababu najua mwenyewe mwana mchezo job, sababu bondia hawezi kumwangalia kwa usoni tu kwamba bwana huyu anaanza kwa hivi, lakini mchezo kaonyesha mzuri na yeye kaonyesha kwamba yeye ni bora na akaja kaonyesha upinzani kwa Twaha Kiduku, na tunashukuru Mungu Twaha Kiduku kashinda kihalali, kihalali, yani sio kwamba kubebwa, hapana, kashinda kihalali, kila mtu kaona na Tanzania wote wanajua hilo kwamba Twaha Kiduku kashinda leo, kachukua ubingwa.
Sawa, kitaalam uniwekee sawa hapa. Victor Hugo nimemuona yuko na msaidizi wake mmoja tu ambaye ndio kocha, huyo ndio mtibabu, huyo ndio kila kitu. Mmoja tu. Kitaalam inapaswa kuwa hivi kwa bondia professional kuja na mtu mmoja.
Ya inapaswa, yategemeana kwamba mipangilio alipangilia yeye na bondia wake na labda na promoter labda ameongea nini. Kwa hiyo hiyo ni siri yao wenyewe, lakini kitaalamu anakuja. Mbona sisi tunaendaga Ulaya na bondia mmoja hivyo kama kawaida.
Okay.
Ya.
Yaani bondia mmoja anakuwa na mkufunzi mmoja.
Tunaenda ya. Bado ni mipangilio tu kwamba unaweza ukamseka bondia vizuri na ukamwelekeza kile kinachoendelea.
So, overall tumepata usiku wa namna gani wa vitasa?
Leo usiku wa kuenjoy, usiku ni mzuri. Tukiwepo na Azam TV na wote ukiwepo na yani na madhamini wote waliodhamini pambano kwamba tumeenjoy kweli, kwa sababu pambano lilikuwa ni zuri na alikuwa local fight, local pambano hapana. Kweli kulikuwa vizuri, kwa hiyo kila mtu kaenjoy na imani hakuna kilichofanyika chochote cha ajabu, ulinzi ulikuwa umekamilika na kila kitu kilikuwa vizuri.
Sawa, Class, nikushukuru na pia natamani nikuone siku za usoni na wewe ukiingia ulingoni.
Usijali, tuombe Mungu atupe uzima.
Lini hiyo?
Nitawaambia utajua. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana Class.
Tuko pamoja.
Huyo leo toka kumsikiliza hapo ni Ibrahim Class, nyota wa ngumi Tanzania, na pia leo alikuwa ni kwenye meza ya commentary kama mchambuzi kukuchagizia kile ambacho kwa kinafanyika hapa ndani. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza, mikono salama, Mpenja TV, kwaheri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!